Youth Palace, yani ukipenda ikulu ya mayouth, na kwa majina mimi naitwa Mr. Swanky aka The He-Goat, na nataka kuintroduce wenzangu hapa, tukianzia pale tuambie jina, tukienda namna hiyo ndio tuongee maneno yetu.
Sasa ni wasee, mi naitwa Purity.
Hey guys, Charity, CEO wa Gen Z.
Guys, naitwa Webi Humphrey, kijana wa mapenzi.
Niite Mboga Celeste.
Guys, Wangila Mildred, karibuni.
Yeah, na tukianza moja kwa moja tunaongelea Gen Z na love. Gen Z na love anamaanisha hawa ni watu wamezaliwa ni in between 1992 to 2010. Unakumbuka hapo teknolojia ilikuwa imeimarika kweli kweli, tumekuwa na mambo na smartphone. Hakukuwa na yani mambo na barua zilikuwa zinafifia yani. Hakukuwa mambo na mshenga yani intermediary kama watu wa Gen X. So tukianza na Humphrey Webi, sijui unaona ni challenge gani ama ni uzuri gani uko kwa watu wa Generation Z na ukilinganisha na watu wa huko nyuma?
Yeah. Personally, kutokana na experience tuko nayo, vijana wengi wa Gen Z wanapitia challenges mob kwa love. Kwa mfano, kutoaminiana na vitu kama ile boys anapea dem mimba, anamruka, anamwacha majukumu na vitu kama hizo ni challenges zenye watu wanapitia, na at least mtu akikuwa na knowledge ya hii kitu itasaidia kupunguza. Yeah.
Na tukienda mbele Mili, sijui wewe una yepi ya kuongea
Nikiongelea hiyo Humphrey ameongelea hiyo ya the challenges. Hapo nyuma tuseme time kama hakukuwa na simu, ilikuwa ngumu watu kucheat, tuseme hivyo. Like itakuwa ngumu kuandika barua, hata hujui mtu atakujibu lini, amekubali, lakini sasa ni rahisi. Mtu ukishika simu hivyo text mtu hi, like ukishapata namba ya mtu, unaweza mpigia, unaweza like inakuwa rahisi pia hiyo traveling. Hapo nyuma watu ilikuwa ngumu, maybe the traveling ilikuwa sahii kuna kula fare, kuna so ni matatizo sahii. The Gen Z inapitia shida na love juu ya
Ya, na pia kuna position ama places ama Gen Z upatana. Mjua hapo nyuma mtu alikuwa anakuintroduce shangazi wako hata anakulingi na penye ameoleka na mtoto wa kike namna hiyo namna, lakini saa hii hata nilikuwa nachungulia simu ya Selene mwana amesave Keva maandamano, yaani ni hapo mahali that's how watu wanapatana.
mali alimpata.
Sijui Sele, wewe unaongeleaje hii mambo ya Generation Z na mapenzi, na pia wamepata mwafaka upi uliopo?
Mi naonelea kwamba Generation Z wako na ule urahisi wa kupata partner, yani ili waandamane pamoja kwa when it comes to love. Naweza sema kuwa saa hii kuna social media, we have Facebook, tuko na Instagram, tuko na TikTok, tuko na WhatsApp. Si lazima sasa watu wapatane moja kwa moja, wengine wanapatana social media, Facebook, wanaongea, they partner together. So saa hii imekuwa rahisi watu kupatana unlike kitambo penye labda watu wangeunganishwa na wazazi ama wangewekwa pamoja wakizaliwa wakiwa wadogo, yani unaishi ukijua this will be my partner. Lakini saa hii pia mtu anaweza jichagulia mwenyewe mtu anataka, mtu amejisikia huyu ananifaa. Hiyo ndio uzuri yenye Generation Z wako nayo when it comes to love.
Yeah, tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa Generation Z ni watu wamekuwa wakati teknolojia ni digital iko juu hapo, kuna hookup channel, una WhatsApp namna hiyo. Sasa namuuliza mwanangu hapo Charity, iwapo how do you navigate after ume break up na boy wako usiku hapo saa 4, lakini asubuhi unaomba msamaha, unamwambia nisamee. Yaani unaona ile advantage yani tuliopo na wewe unaongeleaje hii mambo? How is the communication ya mapenzi ya watu wa Generation Z ukilinganisha na watu wa kitambo walikuwa wanaandika barua msamaha leo na replyiwa next month kama kule nini September ama August. Wewe unaongeleaje mambo kama
Yeah, mi hapo kwangu communications ni rahisi. Yaani umeacha, umeambiwa umeacha saa hii. Mtu yani akwambia amekuacha.
Yeah,
Asubuhi unatuma emoji ya love.
asubuhi unatuma emoji, maybe tuseme ka unalia ka umeheal. Haya, inafika asubuhi una text, unajieleza hapo in paragraphs. Mtu ka ni wakukubali mrudiane ni sawa, na pia ikata maisha kusonga mbele ni rahisi pia. Tuko kuna watu wengi, hakuna kuforce issues.
Yeah, na pia tukisonga mbele sasa, nikirudi kwa mwanangu pale Purity, kuna hii mambo na financial stability. Generation Z kumekuja hii kitu ameintroduce mbabas, mama, sijui unaongeleaje, how is the nerve angle as per you?
Oh, mimi naweza sema hii generation Z yetu ni generation ya unapata relationships mostly, yani ni wase wanataka pesa, unaona? Bila pesa ni kama huwezi kaa na msee kwa relationship, unaona? No wonder unasikia kuna wamamas na wababas. Yani dem ameamua juu maybe alikuwa na boy hana do, yes. Maybe wanapendana, so anaamua kuenda kwa mbabas juu ako na do.
Sasa wewe una
Unajua Generation Z maybe watu wengi hawana kazi, unaona? So mtu anaona hapo hakukaliki juu anatafuta pesa, so wengi wameenda kwa wababas na wamamas. Yeah.
Wallahi bilahi. Na pia tukiongelea hiyo mambo na financial stability, watu wengi wametamani kuanzia maisha ya juu, yani hawafuatilii na uvumilivu wakati baba zetu na manyanya zetu walikuwa wanafuatilia. Na tukiandamana na maswala ya mapenzi, yani love zone, tunaingiza hapa kitu, yani kuna drug abuse. Wakati mtu amepigwa heartbreak, alikuwa kwa mapenzi, anapata mtoto wa kiume, tutameachwa na mwa kukesha baa tu. Sijui unaongeleaje mambo kama hiyo mwanangu.
Mambo ya drug abuse kuingilia na mambo ya love ni pale maybe tuseme ulikuwa unapenda mtu na akuje akwambie tu asubuhi, anakwambia tumeachana, nimepata mwingine, kumove on. Ile healing process unapata unajipata unaingia kwa vitu mingi, ile unajipata unakaa peke yako unalia, so like kujiconsole maybe utaanza kufanya vitu zenye ziko secret, unakaa peke yako, unajipata unatumia drugs, unaanza kulewa, vitu kama hizo tu, juu ile tu ile moyo wako una bleed sasa, unajaribu kuheal, ile process ya kuheal kuna vitu mingi sana.
Okay, na pia juzi tumeona serikali haswa ya kaunti zile za Pwani, Gavana Abdulswamad Sharif na wenzake kule wa Taita Taveta wakipiga marufuku matumizi ya mkoka, na pia tumeona mke wa naibu rais Bi Dorcas Gachagua na pia naibu rais mwenyewe Rigathi Gachagua wakipiga hatua katika kupigania hii mambo na drug abuse, wakijaribu ku create ma rehabilitation centers kusaidia vijana wengi. Sijui masuala kama hii, unaona kupiga marufuku kwa mkoka ni hatua mzuri ama wamedhulumu wale watu wa Mount Kenya ni kibiashara?
Hata kama inaweza affect biashara, lakini tunaangalia health ya watu, ya vijana. Juu most of the youth wanataka kuitumia. Mtu sasa mi naunga hiyo kuikataza, hata kama ni biashara yes, lakini wakikataza hivyo wanasaidia youth wasitumie, kwa hizo drugs zina affect health ya watu. Kuna mtu akishaitumia hizo hallucination, hizo act weird, so ukikatazwa hizo pia iko sawa. I support.
Okay. Sasa mwanangu Purity, have you ever faced any source of heartbreak ukaamulia madawa za kulevya ama uko shule? Mostly generation Z watu wengi wako shule na watu wanatoka. Ushaiachwa ukaamulia kwenda kutumia kileo ama ukiwa bashi ukajikuta umefiksiwa ukapiga moja mbili tatu pale?
We inakaa ngumu lakini juu mi ni Generation Z, siwezi kosa kuona watu wamepitia such things. Unaona? Nimekutana na mabeshte wangu wengi wenye mtu ame heartbreakiwa, ameamua kwenda, ameenda kulewa, unaona? Ila amelewa hadi hajielewi kabisa, unakuta hadi imemuaffect health yake. Juu nimejaribu kufuatilia sana, wananiambia hakuna another option ya kuheal.
Wanasema ukikunywa maybe hizo pombe na hizo vitu zingine, at least unakaa for some time umesahau hizo vitu.
Okay.
Lakini mi kuona hapo hivyo kutumia pombe, yani hizo madawa si njia mzuri juu hizo madawa utatumia, lakini hakuna kitu itakusaidia. Zikishaisha kwa mwili, si utajikuta hivyo umetumia pesa mingi, umespend, ikishaisha kwa akili hakuna kitu umesaidika, ni shida zako bado ziko hapo.
Okay. Kwa sababu yaani watu wanajipata tu kwa nikielezea hapo, unaweza pata umefolia jamaa fulani hapo na pengine ni maraibu. Akirudi kwa nyumba ni mama kupiga kashere fulani ndio mpige one two. Akikwambia baby, onja hapa moja, utaenda nalo kwa sababu anakupenda ama utajizuia vipi? Kwa sababu hapa Generation Z, wallahi bilahi, sisi ni watu tumepata challenge na pia pressure sana. Sijui Celestine mwana, unaongeaje kuhusiana na mambo na pia pressure na madawa za kulevya?
Kwanza kabisa naweza sema mimi nimewahi fall in love na boy mwenye analewa, anatumia pombe. So yes, alikuwa anataka pia mimi nionje kidogo juu angetoka kulewa amebeba kiasi, mwambie babe, chukua tu kidogo mdomo moja, unaona? So ni wewe mwenyewe kusimama uamue is either you follow his way or uendelee na maisha yako venye umezoea. So the only way mimi nili overcome hiyo, I was to stop the relationship at least, ndo nikaachana na hiyo story juu maybe sahii ningekuwa nalewa, ningekuwa affected. Juu nilijaribu kumwambia this is not the right way, we rather stop drinking ndo tukue pamoja, ama kama si hivyo kila mtu na maisha yake.
Kumaanisha huko unampenda.
So nilikuwa nampenda, lakini when it comes to my health, hiyo nayo imepita mipaka. You also care for your health.
I thought ingekuchukua muda ku
Why? Yeah, I took some time nilikaa na yeye like miezi 2 nikaona hii naye haiwezi.
I change.
Juu hata apart from mimi alikuwa anataka nilewe, kuna venye yeye anakuja kwangu na makelele, unaona, ana bring commotion, unaona, ana over drink. Then sasa anaanza, sometimes unaweza kuwa umekaa tu unasikia nani amelewa kwa huku ameanguka, inabidi wewe uende ufanye nini, umbebe. Yani shida za pombe zinafanya pia wewe unakuwa involved in kwa sababu ya hiyo kulewa kwake.
Sana na swali kwako, kwa sababu wewe mwenyewe ni victim. Masuala ya mapenzi ya mtu ya watu walevi na watu wako na sober mind. Is it toxic ama how is it? Unajua kuna watu wanaona mpenzi mlevi bwana ana raha yake kweli, na pia unapata wale wenye wameamulia mambo na kwenda CU ama kwenda Christian ama watu wamefuata masuala ya dini. Raha iko wapi? Kama wewe umesema ushai fall in love na mtoto wa kiume mlevi, mambo ilikuwa namna gani? Si toxic ama ni kuvumilia tuende nalo?
Kwangu experience, the boy was not toxic kwa sababu ya pombe ama nini. Yeye alikuwa was a good man. In fact, akilewa atakununulia chochote chenye unataka. Atakupeleka, ataongea mingi, ambie watu venye anakupenda. So siwezi sema ilikuwa toxic.
So unamaanisha mtu mlevi ni mkweli kwa masuala ya mapenzi.
Kwangu mimi ilikuwa ni sawa. Ni ile tu, yeah, anasema venye roho yake inataka. Anasema according to venye ana feel. Mimi sikuwahi ona kama ni toxic.
Ni mtu.
Maybe to somebody else inaweza kuwa toxic, but kwangu from my experience, the boy was good. The boy would come anakwambia mama unataka nini, amekubuyia chips. Unataka smoky, kuja tuende. Unataka nini? He will buy what you want. In fact ataspend, but sasa shida inatokea pale penye akilewa hivyo ana overspend, anatumia pesa vibaya. Unaona?
Okay, hapo sasa kwa financial ndio kulikuwa challenge. Pili,
Hapo kwa pesa sasa ndo kulikuwa na shida.
unaongeleaje? Yaani nitaka mletee masuala ya mapenzi, drug abuse na is the relation toxic ama ni mpenzi mlevi ndio mkweli, mwenye ana mahaba kweli?
Unajua maybe tu sina experience ya mtu amelewa, lakini mi
Hata mwenye anapiga shisha tu aona.
personally huona kama watu wanaweza kuwa toxic. Juu kuna vitu mtu anaweza fanya kama amelewa. Anaweza kuja kwa nyumba labda juu ya hiyo pombe, mko na issue kidogo, anaweza kuharm. Mi huona like hiyo part, although sija experience, but mi huona ni kama those people Wanaweza kuwa harmful. Although si wote, I know maybe the few. So me, I always prefer mtu alewi.
Okay, mtu alewi, mtu wa kanisa, mkweli kweli.
Okay, nikisema mtu alewi, si ati ako into church sana, but mtu anaelewa kitu asikuwe ati sijui church kila siku, like anything small tunaongelea mtu anafanya sijui oh, Mungu nini, no.
Si ati ako church. Anajielewa.
Lakini pia akienda ni sawa.
Yes, Mungu ako, lakini tusiongelee Mungu sana na situmuongelee Mungu sana.
Sa, kwa sababu kwa maandamano tulikuwa naona mavijana wengi waliamua kuvamia klabu ya Mheshimiwa Sudi, Oscar Sudi, na wengine walikuwa na mabango wameandika tu tuliacha kanisa hatukumwacha Mwenyezi Mungu, lakini ameshika kileo. Sijui maswala kama hayo ina make sense ama ni mambo yana namna gani? Yaani tulikuwa tunaongelea tu yani mambo tumeconnect mambo na relationship na drug abuse pale. Unamprefer mpenzi aliyeje?
Maybe kuchangia pale naweza saidia hivi. Kwenda kanisa haimaanishi mtu anampenda Mungu.
Yeah.
You can't define somebody's actions wenye tu unamuona hivyo mtu anafanya.
Huwezi.
Unaona? Unajua kuna watu wana behave kama Deputy Jesus, lakini inside roho yao ni chafu. Kwa mfano mimi huwa siendi church, lakini nampenda Mungu.
Wala.
Yeah.
Sasa nikikuuliza, wewe ndio mtoto wa kiume hapa niko naye karibu, ukipata mtoto wa kike analewa, Tuseme tu amepata mbogi yake kule shule, anaingia F2, ama wewe unachukuliaje swala kama hilo? Utaendelea na mapenzi ama itakuwa challenge?
Personally mimi, before nimpende mtu huwa namchunguza tabia zake kama zinaendana na zangu, ndo nitampenda. Sikuwangi ule mtu mwenye nakuwa mrahisi kupenda mtu. Yeah, before nikupende nikuweke kwa roho, lazima tukue tumeingiana, kila kitu unafanya unapenda na kitu cha unafanya napenda. Yeah.
Tuassume ameficha tu kwa muda na ule mtoto akakupa huba kweli, eh?
Yeah.
Na with the time ukakuja ukarealize huyu mtoto, Ni mraibu, aidha anavuta bangi ama analewa.
Ah, mie nitamwacha huyo.
Utachukulia action gani? Tuasema aje kucheat, lakini umekuta tu siku moja ameenda basha wanakupigia simu, bwana, mpenzi wako yu hapa hivi hajielewi.
Nitamsaidia hapo kama amelewa nitamsaidia, lakini kesho yake nitamwacha, alafu deputy ataapishwa.
Apange maisha aende.
Ataapisha deputy wake.
Mpenzi mtazamaji, tukisonga kwenda mbele ni kuwa Gen Z saa hii ni watu wameamua kujipigania, ni watu wanavuruga hata serikali yani. Na sasa tukiangalia masuala ya sport wa leo, umeona under 19 wamefanya vizuri, wameipiga timu ya Zambia kule, na pia tukirudi huku karibu tu huku nchini, watu wanafanya vyema kwa sababu rais aliwa promise kuinua talanta zao, lakini pia anawadhulumu mtu. Ukiamua watu wameamua unatumia kumonetize through social media ama nini, hiyo mambo ya Taptengele vile alisema atakuja kukata ushuru hadi wamempa jina Zakayo. Yaani jina Zakayo ni jina ilitolewa na wana Gen Z. So tukisonga masuala ya spoti na namkaribisha hapa mwanangu Humphrey. In fact, EPL ilianza tarehe gani?
Pia naona date 16 mwezi wa 8. Tumengoja sana.
Sasa kuna
Mimi kama Mchelsea tunaanza na timu ya Man City, tuko tayari kupambana nao.
Arsenal bado iko on top of the table.
Yeah.
Wallahi bila. Na mimi nasema tu wana Arsenal namwambia mapema mapema. Focusini na kikombe ya FA. Hapo mtaenda nyumbani na kikombe na si ya maji. Mkijifanya focus na ligi wanangu kitaaramba. Na pia hivi juzi kumekuwa na timu za ma high school yani zikicheza kwa kiwango cha nini hapo kaunti namna gani, kuna mambo yalionekana, Masuala kama gani nikushuri shuhudia game hapa Bungoma High.
Yeah.
Actually, hiyo game ilihostiwa hapa Bungoma High. Nili attend na nilisikia kuna shopping inafanywa. Sijui kama mnaelewa maana ya shopping.
Shopping tunaelewa, lakini fafanua kwa ajili ya mtazamaji hapa.
Unaona ni kama watu Ni kama watu wanaenda kufanya shopping ya watu. It's like wanaleta watu players wenye si
Players.
Ndio players wa Gen Z ni Gen X.
team. Ni kama si Gen Z, ni kama wameleta players kutoka, yani wenye hawasomi, unaona? Wenye si wanafunzi, ndio wa boost hiyo team. So hiyo ndio nimeangalia mostly nimekutana nayo huko nikicoach.
Yeah, maybe pia mimi nichangie pale. Zile games zilikuwa BGI hapa ilikuwa na cha kustajabisha ni kwamba nikiwa form 1, kuna player wengine hapo tulicheza nao wakiwa form 4 na tena bado nimeona huko wanacheza, bado wanacheza.
Mtu amenyoa ndevu.
Mtu amenyoa nywele na kijana mdogo, lakini ni mtu wa kitambo. So hao vijana wadogo hawa hawapewi nafasi, hawapati nafasi ya kuonyesha talanta zao, na hata wale watu wako na experience, watu wa kitambo kitambo.
Amebrush meno.
Sasa sijui ni lini hao vijana wadogo watapata hiyo nafasi.
Na mtazamaji, pia mimi nikiongezea timu ya wanawake ya under 18 mbona imefanya vyema sana, imevunja rekodi kuwa itaenda World Cup. Hiyo ni kitu najivunia kama sisi wana Gen Z tunajivunia kwa kweli, na imani mimi mambo na sport nchini kwa CS for Sport ama Ababu Namwamba atatilia mkazo tu ainue talanta ya maGen Z, tutakuwa na mambo halua halua. Sijui wanangu hapa mambo na sijui kama nafuatilia hiyo mambo ya Europa ama nini nini. Sijui jana kulikuwa games ilichezwa weekend hivi, na mimi niliona Italy ilipigwa na ilikuwa Switzerland ama na Switzerland ni timu kidogo tu.
Italy ilipigwa bao 2, Germany ikashinda 2. Yeah. Leo tunangoja Belgium wanapatana na Ufaransa. Yeah.
So sijui nimeona ongelea mambo na under 18 ladies wameperform poa, uliona walipiga Djibouti wakawapiga kwao na nyumbani. Sijui uliongeleaje masuala kama yenyewe.
Maybe watu wapewe usia wale wa wasichana kwa advice kidogo.
Wala kuna walikuwa na so walikuwa na asking them kama watachoose kurudi kufanya, sijui kama walikuwa wafanye KCSE, walikuwa
KCSE.
Kuna candidate.
wanauliza kama watachoose kurudi kufanya exam ama wataenda. So mi nawaambia all the best, waende the best
Personally advice yako ni gani kwa ile option
if they choose kuja kufanya exam ama mi nawaambia waende exam, unarudi una register tena.
ya wape option?
Okay, unless kama ulikuwa umeregister, but wanaweza wacheze KCSE bado next year itakuwa.
Na serikali sina ndege na pepa zinafanywa.
Serikali
Serikali inapeperusha tuna ndege wanaenda, ama ni ngumu sana.
one month tutafanyia huko
Maybe concentration yao itakuwa affected juu bado unafaa ufanye zoezi, huwezi toka klasi na uende ucheze, ukuwe prepared psychologically na physically.
na bado usome, itakuwa ngumu.
Yeah.
Okay, hapo tunaangalia watoto wa kike wameamua, wamejituma, na pia wale vijana hawajafa nyuma, wako imara kabisa kabisa.
Lakini ingekuwa ni mimi personally, ningekuwa ni yule dem mwenye anaenda kucheza World Cup, ningachana mambo ya masomo kwanza juu kuna pesa pale. Ile kushinda kuingia World Cup, kila mtu alipewa 300K na si kila mtu anatafuta pesa hii dunia, hata ukisoma unataka pesa.
Na nikiuliza
So mimi nikipata chance ya pesa hivyo, masomo itakaa kando kwanza, pesa zitaisha, nirudi kwa masomo.
yule Kibet alimaliza shule ama
Hakumaliza shule, alienda scholarship huko, anasomea football na sports.
oh, yeye aliachana na mambo ya skuli huko akaenda huko.
Aliachana na shule scholarship.
So pia wale wanadada, uamuzi ni wenu kuwa na wachii kipindi yetu ya Ikulu ya Mayouth. Mwenyewe amua ikuwa utaendelea na football ama utaamua rudi ufanye hii mtihani yetu hii, na alafu pia kuja uandamane na sisi kwa street. Na tunatamatisha kipindi chetu cha Youth Palace, na sisi tukutufuatilia wakati mwingine. Kwa majina mimi ni Mr. Swanky aka The He-Goat, na tunaanzia pale pia wakijiintroduce namna hii tukifunga show yetu.
Hi guys, mimi tena nimefurahi sana mmekuwa na sisi. Mimi wananiita Purity.
Hey guys, continue watching. Nimekuwa Charity, CEO wa Gen Z.
Manze, ukiwa na challenge za mapenzi, mtafute anaitwa Humphrey Wodi. Tupatane.
Mimi hapa Celestine Mboga, tupatane wakati mwingine.
Gilbert, asante sana kutuwatch. Tupatane kila siku, same time, same place.
Kila kitu kimekuwa mashallah, tukutane wakati mwingine inshallah.